Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa mambo mazuri yanakufikia popote pale ulipo, na siku ya leo bwana, nimeamua kuzama kabisa niangalie timu ambayo Simba wanaenda kukutana nayo Jumapili hii ambayo ni tarehe 20. Sasa ukiangalia kwa haraka haraka timu ambayo tunaenda kuiangalia siku ya leo ni timu inaitwa Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini, timu ambayo ilianzishwa mwaka 2016 huko Afrika Kusini. Msimu 2018-19 wakapanda ligi kuu ya pale Afrika Kusini na kuhakikisha kuwa wanazidi kupambana mpaka sasa hivi wako ligi kuu ya Afrika Kusini. Kwenye ligi sasa hivi naweza kusema wako nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na pointi 35, wakiwa na viporo vitatu ambavyo bado hawajavicheza ambavyo vipo mbele yao. Lakini ukiangalia kikosi chao pia jinsi ambavyo kipo, unakiona kabisa ni kikosi ambacho ni kigumu kweli kweli, na wanapambana vibaya mno kuhakikisha kuwa wanaleta mapinduzi makubwa kwenye soka la Afrika Kusini. Kwa upande wa Stellenbosch naweza kuzungumzia mastreka au wachezaji wao ambao sasa hivi wanaongoza pia kwa magoli pale. Naweza kumzungumzia Devon, huyu anaongoza, ana magoli 6 ligi kuu, lakini magoli mawili CAF kule, maana kwamba kwenye kombe la shirikisho. Lakini Ashley pia unaweza kumwangalia pia ana magoli 5 ligi kuu ana magoli 5, lakini CAF ana goli lolote. Lakini ukija kuangalia game ambayo ilikuwa iko mbele yao ni game ambayo walikuwa waicheze tarehe 19, na game hii imeahirishwa kwa sababu tunajua tarehe 20 wanaamkia kucheza na Simba. Kwa hiyo wana wakati wa kusafiri, wana siku 10 ambazo hawatacheza mechi yote baada ya kutoka kucheza na timu kutokea pale Misri, Zamalek. Sasa ukija kuangalia kwa haraka haraka, ndugu zetu hawa Stellenbosch wao wanatamani kwenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye soka na kuleta mapinduzi. Wanaenda kukutana na Simba ambayo tunajua kabisa kuwa Simba wametoka kucheza na Al Masry, nao pia ni wa Misri wale wale. Lakini ukija kuangalia Stellenbosch pia kutoka pale Afrika Kusini wametoka kucheza na Zamalek, bingwa mtetezi huyo, ili kuhakikisha kuwa wanapambana kweli kweli kwenda kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa tumeangalia hawa watu vizuri kwa sababu ya namna ambavyo wanacheza. Tunajua kabisa kuwa watu wengi wanaweza kuwazungumzia kwa namna ambavyo wamecheza, na mimi pia siku ya leo nimeamua nipite niangalie mechi 5 ambazo walikuwa wanatakiwa mechi 5 ambazo zimepita walizocheza. Lakini kwenye mechi ambayo iko mbele yao ambayo ilitegemewa kuchezwa, naweza kusema kuwa mechi ambayo walicheza na wakafungwa mechi hiyo, walifungwa mechi moja tu ambayo ilichezwa tarehe 29 mwezi wa 3 dhidi ya Magics wanaitwa FC hao kutoka pale Afrika Kusini. Sasa hivi wako nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi ya Afrika Kusini. Lakini ukija kuangalia mechi 5 ambazo ndugu zetu Stellenbosch wamecheza, unaweza kuangalia mechi ukiziangalia vizuri unaona kabisa kuwa mechi ambazo wamecheza, ukija kuangalia Orlando walitoa draw, mechi ambayo ilipigwa Orlando Pirates, maana kwamba hawa ni watu ambao wanasumbua pale ligi kuu, walitoa draw, ndo mechi ya kwanza hiyo. Ukija kuangalia mechi nyingine walicheza na Shahane, wanaitwa Shahan, timu hii kutoka pale Afrika Kusini waliweza kushinda magoli 2-1 na ushindi ambao waliupata huo. Lakini mechi iliyofuata walicheza na Zamalek, ilikuwa CAF, wakatoa draw nyumbani kwao pale Afrika Kusini, lakini walivyoenda ugenini wakaweza kupata ushindi wa goli 1 ambayo ilisababisha wao kufuzu kwenda hatua ya nusu finali. Sasa hivi wanaenda kukutana na Simba. Mechi inaanza kuchezwa hapa Tanzania moja kwa moja, wanaweza kusema hivyo, na nadhani kuwa kuna watu wananielewa nikisema mechi inaanza kuchezwa hapa Tanzania, kwa sababu tunajua kabisa kuwa kuna mengi sana ambayo tutajionea. Lakini Simba wao wanajiandaa vizuri kuwapokea vizuri sana ndugu zetu hawa kutokea pale Afrika Kusini. Lakini ukija kuangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kabisa kuwa siku 10 zote hawajacheza mechi yoyote ya ushindani, maana kwamba kwenye timu yao hawajacheza mechi yoyote ya ushindani na kuhakikisha kuwa wanaweza kujiandaa vizuri kwenda kukutana na Simba. Lakini ushindi mkubwa walishawahi kupata ni wa magoli 5, walicheza na Amazulu ligi kuu ya Afrika Kusini. Lakini ushindi mwingine ambao walishawahi kupata ni wa magoli 5 tu, pia walicheza pale kwenye ligi ya Afrika Kusini na Shingezi, wanaitwa hivyo Shingezin, kutoka pale Afrika Kusini. Lakini ukija kuangalia magoli mengi ambao walishawahi kufungwa, walifungwa 5, na ilikuwa ni hatua ya makundi ya CAF, maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika. Ukiangalia walipigwa magoli 5 na Berkane, RS Berkane, walipigwa magoli 5, lakini wakaja wakapigwa tena magoli 3 nyumbani kwao, na hiyo ilisababisha kujumlisha yote kwa kuta wamepigwa magoli 8, yani mechi mbili, maana kwamba home and away walipigwa magoli 8. Sasa ukija kuangalia unaiona vizuri sana hatua ya makundi, wao kama wao wamecheza mechi 6, walishinda mechi 3, lakini walifungwa mechi 3 pia na kushika nafasi hiyo na kupata alama 9. Walishika nafasi ya pili wakaweza kufuzu kwenda robo finali. Sasa hivi wako nusu finali, wanaenda kukutana na Simba ambaye tunajua njia yake jinsi ilivyopita, wamepita huko walipopita mpaka walipofikia. Nadhani kuwa kesho nitakusogezea swala zima la Simba. Je, hatua yao kutoka mwanzo mpaka hapa walipofikia wamefanyaje? Lakini hii hatua ambayo wamefika sasa hivi Simba ni naweza kusema kuwa ni hatua ambayo wanaifurahia sana. Kwa hivi karibuni hawajafika kwenye hatua ambayo wamefika. Wamefika nusu finali takriban mara 7, lakini sasa hivi hii naweza kupigia tathmini ni ya 8, lakini wamepita wakaenda nusu finali. Big up sana kwa Simba, tutakuja kuiangalizia, ondoa shaka kwa hilo. Zoa TV tunazidi kuhakikisha kwa mambo mazuri yote unayopata hapa na kupata vyote vizuri. Hakikisha kuwa unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV, tuzidi kujenga familia yenye nguvu na mambo yawe mazuri sana tena sana. Hao ndio Stellenbosch, na mimi nazidi kuhakikisha kuwa utapata story yao mfululizo. Hiyo ni episode ya kwanza, itakuja nyingine na nyingine mpaka siku ya mechi, ili kuhakikisha kuwa tunapata taarifa nzuri ya wapinzani wenu nyinyi wana Simba. E bwana, enjoy. Zoa.